Mbezi. Mbona iwaki?
Chenyewe babu hicho eh.
Oh.
Oh, chapu basi mama mnatelewesha babu napaka aina.
Chenyewe babu hicho kutoka Arusha hicho baba.
Aya.
Au sio? Unajua nini masela?
Babu.
Mimi nataka makoma yangu nigombe urais mwanangu.
Ngombe urahisi wapi babu?
Alafu sasa mwanangu bangi itapanda bei mwanangu, alafu mahindi mimi nashusha bei mwanangu, au sio?
Waya, hapo hapo babu.
Aya. Aya. Washikaji, unajua nini masela?
Eh.
Mtakapokuwa nimegombea urais nikapita kama nilivyosema mwanzoni, bangi inapanda bei alafu nafaka nashusha bei
Babu mimi tena yani sawa, sikiliza mimi ndo. Oh, sikiliza
Ndio hivyo
masela, au sio mwanangu?
basi chapu.
mwanangu, yani natakiwa bange ipande bei, alafu kizingatia na nini nashuka bei, wali sijui nini.
Eh.
Oh, poni.
Oa, masinichi nini mwanangu, au sio?
Oh, mbona mna taarifa
Sio mwanangu, sisi
Amani, amani jamani.
babu?
tunawazingua mwanangu, sio kutuleta masiala mwanangu,
Wa mwanangu,
Hapana.
sisi tuko kazini mwanangu, au sio mwanangu?
mkae yani kimkae kijembe au
Babu
Watu tunakula raha
unasemaje?
mmetoa wapi taarifa kwanza za kuja hapa?
zetu mwanangu, tunakuja kutuzingua.
Hatujaja kwa ubaya lakini
Eh.
Kumbe nini?
samahani, naombeni mtusikilize.
Aha.
Samanini,
Sawa.
Bila samani sisi.
sisi tumekuja kitu kimoja tu, kuja kupata data.
Oh.
So naweza nikaanza kuwahoji.
Au unakaribisha mwanangu wetu hoji tu mwanangu, au sio mwanangu?
Tuwe kiberiti, tuwe babu kiberiti.
Sisi tuko maskani mwanangu, tunakula raha zetu mwanangu, au sio mwanangu? Mesha tukaka stimu haya tuhoji sasa mwanangu.
Hapo uwe na mpunga, msio mkamtoa maneno tu.
Tuo chini. Kiberiti.
Mtu akijipindua tu mwanangu mimi namzimisha na stoni hapa, au sio?
Mule mule
Yaani
Sisi ndio wahuni wa
bugika.
Sawa, naomba unisikize tafadhali.
hiki kitaa.
asizengwe mtu.
Haya, ongea.
Azengue mtu.
Kwa majina naitwa Monica Morris, sijajua mwenzangu naitwa nani.
Mtoe kiberiti. Kwa majina anaitwa Bangi.
Okay, unaitwa Bangi.
Bangi, babu ni hapa hapa kitauni.
Sawa. Kwa umri ulionao na kitu unachofanya kinakuwa ni kina tofauti, sijaelewa ni kina manufaa gani?
Kwa mwanangu, kaa usikilize sasa hapa.
Hii hapa ni kutokana tu na hali jinsi ilivyokuwa ngumu, alafu vyuma vimekaa. Yaani mimi ninachotaka kukuambia, yani mgeregeza kidogo vyuma wala hata isingekuwepo shida shida ndogo ndogo hivi.
Haya.
Sawa, kuna athari gani wala faida gani ukifanya hii kazi?
Mimi hapa kazi naifanya kutokana na ajira zimekuwa ndogo, alafu vyuma ndio vimekaza. Kwa hiyo nitafanya kazi gani? Yaani mimi ninachowashauri mngetutafutia kazi, sisi tungeachana na hii bangi.
Asante. Aba, kwa mfano
Okay. Sasa ningependa kuuliza kitu kimoja.
Uliza, uliza, uliza mne.
Unapata faida gani kutumia kitu kama hicho?
Au mbona nabwata mwanangu, tushasema hivyo mwanangu.
Oh, mwanangu unaanza kuzingua sasa.
Aya, babu mbona
Oh,
Sijauliza kwenye mbaya.
unaleta uchulo
unaanza kuzingua mwanangu.
Huyu kashauliza tayari swali lake tushalijibu hilo mwanangu, au sio? Kama una point nyingine mwanangu wetu tuulize mwanangu, sio swala uliza huyo naona kuja kutuuliza hilo hilo mwanangu. Au sio mwanangu?
Haya basi.
Tukupata chembe mwanangu wa sister.
Basi ndugu yangu basi.
Ongea, ongea, tunakusikiliza sister mwanangu.
Oh, tafuna ubuyu
asante.
Eh, naam.
mwanangu.
Kama mwanzo alivyozungumza, kwa majina naitwa Monica Morris, sijui unaitwa mwenzangu nani?
Majina mimi naitwa Chimpo aka Mkasa wa mtaa.
Mule mule baba,
Mule mule
Okay, mkaka wa
mule
babu, hakuna
mtaa, sawa.
mule.
kuyua, kuna
Yaani hakuna
Yaani kwa
kuyumba.
kunyongwa.
Watu msikilize masela, tuwasikilize masela, au sio? Tukaushe kwanza, au sio?
Babu tukaushe.
Aya. Tembezee mwanangu hicho kitu mwanangu. Dala hilo mausha nini mwanangu?
Hiyo iko iya.
Aya. Tawile baba. Aya, tuendelee sister.
hichi kitu unachokifanya kuna faida gani?
Mkimaliza mnauliza na huyu babu, mkimaliza mnamuuliza na huyu babu.
Okay. Hebu rudia swali mwanangu, ananipigia kelele mwanangu, hata sijakusikiliza vizuri.
Yaani kuna manufaa gani ukiwa unavuta bangi?
Babu.
Okay. Kitu cha kwanza mimi nikivuta bangi mwanangu nakuwa kama niko najisikia kama vile niko Ulaya mwanangu, au sio? Nasikia ni mwili wote ni mwemere mwemere mwanangu, au sio?
Babu pale pale.
Ulaya?
Najisikia ni raha kabisa mwanangu, au sio? Yaani hapo mwanangu unavyoniona hivyo nahisi niko Marekani.
Asante. Sasa hapa tukiassume sasa mama au baba anapita hapa anakuona katika mazingira, yaani wewe unachukuliaje hiyo hali?
Akipita maza hapa au mama anabidi anipige saluti kwanza, au sio mwanangu? Mimi mtoto wake niko kazini na kula raha zangu, au sio?
Uhakika.
Akipita hapa pia nipige saluti afu apige kelele, au sio mwanangu?
Oh, piga kelele basi chapu mwanangu.
Ndio kama hivyo sister.
Oh, babu mbona corona hivyo tena?
Asante, nakuja kwa kaka hapa.
Babu unaniumiza.
Kwa jina naitwa
Afadhali.
Choma, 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 choma.
Monica Morris, sijajua mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Sigala Pori, mlevi wa kwanza duniani kuzaliwa, ndo mimi hapa hivi.
Sigala Poli, asante.
Tawile.
Yaani kwa umri ulionao na kitu unachokifanya naona kuna tofauti mkubwa sana. Ni kwa nini?
Oh, babu.
Kuna tofauti gani? Mi bangi hapa kwanza
Nanda hii hapa.
Kausha.
nikivuta hapa ndo najiona niko mbinguni kwa Mungu. Yaani unaponiona hapo, huyu hapa ndo Mungu na huyu hapa ndo Yesu, na mimi hapa hivi ndo mtabangi mwenyewe yani.
Weka tu hapa.
Sawa, sijakataa.
Weka kwa bunge.
Na kuna faida gani ukivuta sigara au bangi?
Anapata faida kishenzi, yani kwanza inatolea roho staff, najikuta niko fiti kishenzi, yani hata atokee soja hapa hivi bwana kwa mchache tu yani.
Asante. Yaani unaiomba serikali kufanyie nini au yafanyie nini ili mwachane, kwa sababu kwanza mnachofanya ni kinyume cha sheria. Mnakijua hicho?
Yaani mimi serikali naiomba inilete gunia za bangi mbili tu, niweke hapa hivi hapa, afu mimi moja nauza, moja naweka magetoni, ili kila siku yani nikupuliza tu yani.
Sister.
Yani mimi ndo nachoiomba serikali tu ifanye hivyo, yani kishafanya hivyo mimi shida zangu zote zimekwisha yani.
Sana penyewe ndo tunafunga mjadala wetu. Kwa majina kama nilivyozungumza mwanzo, naitwa Monica Morris kutoka ITV.
Yeah.
Ukombozi.
Lakini wewe mwanangu, wewe mwanangu, ningekuamini mwanangu, wewe nafikiri wewe mke wangu kabisa
Yaani mwanangu
Kanondokaje vipi mwanangu
Monica.
Asante.
Au sio mwanangu?
aise?
Unajua
kama mke wako
Anaondokaje
nini masela huyu
kadada
huyu mwanangu, naona
ananifaa huyo
kale kadada kazuri yani kale.
umekataa unatulia vishenzi.
Au fanya hivi, fanyeni hivi mwanangu.
Oa, oa.
Mimi natamba kukapata
Oh,
Woji wale.
huko huko.
mwanangu tulia, oh mwanangu.
Oa.